Naam, jambo la nne ambalo inabidi kulizingatia sana kwa ajili ya kutunza afya yako ni hakikisha kila siku, ukishindwa kabisa angalau mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki, lakini kama unaweza jitahidi kila siku uwe unapata mwanga wa jua, hasa lile jua la asubuhi. Jua la asubuhi kuanzia saa 4 kushuka chini, saa 1, saa 2, jua la asubuhi tunasema ni sunbathing. Lina faida kubwa sana. Kuna kitu tunaita biological clock. Kuna saa ya kibiolojia ambayo ndio inaratibu shughuli mbalimbali za mwili wako, mapigo ya moyo, sijui shughuli mbalimbali, umeng'enyo wa chakula, kulala, homoni zako kuweza kuwa katika mpangilio mzuri, lakini pia kukusaidia katika kuratibu shughuli mbalimbali za mwili. Nitakuja kujifunza zaidi, nitakuja kufundisha kwa undani zaidi ya haya mambo, lakini moja ya faida muhimu ambazo utazipata ni wewe kupata mwanga wa jua. Ikiwezekana toka asubuhi fanya grounding. Nitakuja kuzungumzia hiyo tipu peke yake, lakini fanya sunbathing. Pata jua la asubuhi, lina faida kubwa sana. Tena ikiwezekana anza siku yako mapema kabla jua.